If you are looking for grace to be part of, or the anointing to be part of,
Kama unatafuta neema ya ama mafuta ya kuwa sehemu yake,
make sure you know exactly what you want.
hakikisha unajua ni nini unachokitaka hasa.
Because what you want, if it's not in the man, you are not getting it.
Kwa sababu kile unachokitaka kama huyo mtu hanacho ndani yake hautokipata.
The spirit that was given from Moses will only do what the spirit of Moses can do.
Roho ambayo ilipewa kwa mtu kutoka kwa Musa itafanya tu kile ambacho roho ya Musa inaweza kufanya.
But if you like what Pharaoh can do,
Lakini kama unapenda kile ambacho Farao anaweza kufanya,
but you are operating with the spirit of Moses,
lakini unatenda kazi kwa roho ya Musa, hautoona matokeo yale unayoyatafuta.
you will never see the result you are looking for. In other words, some of us, when we are selecting our fathers,
Kwa maneno mengine, wengine wetu tulivyokuwa tukichagua baba zetu,
we were not looking for a mega church. Me personally, I was not looking for a crowd.
tulikuwa hatutafuti kanisa la watu wengi, tulikuwa hatutafuti kundi la watu. Mimi binafsi,
So when I went to Branson, I knew I should never expect 10,000 members.
kwa nilivyokuwa naenda kwa Branson nilikuwa najua sitegemei watu 10,000.
That I made peace with that.
Ni hiyo nilifanya amani nayo kabisa.
Yani nilikubali kabisa kwa amani.
I agreed.
There are things that matter to me more than a crowd that he possesses more than me.
Jua kuna vitu ambavyo kwangu vina maana sana
And it has nothing to do with crowds.
na haihusiani na kundi la watu wengi, lakini vitu viwili vikubwa,
But two major things: the angelic manifestation
udhihirisho wa kimalaika na mafanikio.
and prosperity. I was willing to sacrifice a mega church.
Nilikuwa tayari kutoa sadaka kuwa na kanisa kubwa,
That it's fine for me never to have a mega church as long as I am operating in these two things.
lakini kwangu ni sawa nisipokuwa na watu wengi, nikiwa tunafanya kazi kwenye vitu hivi.
I made my peace. I made my peace.
Mimi nilikubaliana nayo.
So as you're going to with Moses and you're part of the 70, you need to make your peace.
Kwa hiyo ukiwa unaenda pamoja na Musa na wewe ni sehemu ya wale 70, inabidi ukubaliane.